Dear Mr. Politician, next campaign to promise kazi, at least to promise kiatu yenye tutatembea nayo tukiomba kazi. Juu tuko na makaratasi na tuna kazi. Hebu imagine kuna msee amesomea neurosurgeon na sahii anapaswa kiatu. Sahii ni wakati politician anaona kaunti yake kuna wachezaji, wakati yeye alikuwa the biggest player. Sijui tumuite wa steeplechase kwa venye alituruka. Imagine for 5 years politician alitupromise barabara na yeye anasema kaunti yake iko barabara, but aje kama kaunti yako kuna watoto wako na crush yako na tumbo yako inajengwa na crush yako. Politician, hatukatai, hatukatai unapenda ugali, but si kila time wakati tunakaribia campaign unadai tukuunge mkono. Yala, hiyo nilikuwa natungia kapiece kadogo manze, hiyo ndo niitunga leo. I'm Kevo G.
Yo, karibuni tena sana kwa Swaleh Biggy Talk Show. Na leo tuko Kenya National Theatre hapa hivi manzee, tuko na msee anapiga spoken vile mnasikia jo, politicians wamekuwa wachezaji. Sasa sijui sisi ndio field ama sisi ni wakina nani. So, wacha guest ajipige intro kwanza.
Haya, kwa majina naitwa Kevo Genius. Pale YouTube najiita Kevo Genius KE. Niko na subscribers 300. Naomba mnifikishie 310 ka Kanyare. Yeah, I'm a spoken word artist.
Huyu ni Kevo anaomba afikishwe 310 kama Kanyare. Kevo, Kevo, Kevo jo. Nasikia Kevo ni mafisi.
Ai, si wote bana.
Ama mnaekelewa?
Unajua, tunawekelewa.
Lakini mimi niko na proof kadhaa.
Ai, wewe uko nayo. Wajai nijaribu na cheki.
Sawa, acha tuanze. Kevo, Kevo umetoka hood gani Kevo?
Kwetu ni kule Githurai ndani, kunaitwa Mwihoko.
Omse wa Gedho kwa kina Desagu.
Huko Mwihoko sasa. Huko no.
Kwa hivyo unanipitanga hapo juu kienda mtaa.
Bana.
Mimi natoka na hapo chini, hapo kando ya Thika Road hapo.
Ah, unaning'ora.
Mimi niko hapo Mathare.
Ah. Oh, ai iko sawa manze, hakuna worry.
So Voki, sasa sasa tunaanza na wewe, umetuambia unafanya spoken word.
Yeah.
Labda utuambie umefanya hii spoken word so miaka ngapi so far saa hii na
Kitambo nilikuwanga rapper.
ulikuwa rapper?
Mimi bado ninaandika ngoma, ama songwriter, actor, content creator. Pia naweza fanya comedy kwa show manze.
Hii ndio sa unit ya talent tunasikianga ama?
Itabidi jo.
Wa
So mi nilianzia spoken word 2019.
2019.
Yeah.
Songe songe hivi kiasi.
So experience ni less, but God ameni bless.
Noma sana. Experience ni less but God amekubless na huwezi complesh.
Juu. Yeah.
Kwa hivyo naweza flow pia mimi.
Bana.
Usinichoche. Mimi kuna siku nimechochwa nikiwa high school na madem. Buda unaweza fanya comedy, unaweza. Nikawachekesha kwa daru. Nikaenda audition, ufika audition mzee. Aya, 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 nilidunda mbaya.
Unajipata unajichekesha.
Nikaambiwa buda, unajua naweza enda pale nione mtu fulani akichekesha, hata mimi nijifundishe comedy na nichekeshe watu. Hii ni jokes kwa nayo. So, Voki, nimesikia una flow kama King Kaka. Sijui ni role model wako ama nini na kuinspire ama ni mimi nimesikia mbaya. Juu nimeona flow zako na za Kaka Sungura. Hazijachania mbali.
Bana.
Venye watu pia husema mimi nafanana na nani. Sijui kama ni ukweli ama ni rumors.
Oh. Mwenye uni inspire. Mi kila time mi look up kwa Teardrops.
Teardrops.
Stories za Kapendo. King Kaka manze huenda nikana rap. Sasa hapo tujuangi, tunakuanga tu there.
Mko tu hapo tu kubatisha batisha.
Alafu kenye uni inspire tu sana ni kenye inani involve. Hivyo tu naweza pigwa heartbreak niandike.
Tulikuwa tunaenda hapo nikuulize. So wewe nini ukuinspire? Tuseme ukikaa chini unadai kuandika piece yako. Wajua kuna time unaenda uandike piece upate unaongelea love, kuna time utafika upate unaongelea heartbreak, upate unaongelea education, drugs. So we nini ukuinspire ndo unaandika kitu fulani?
What I see, feel, touch and dream. Hiyo ni kitu uni inspire buda.
Feel, touch and dream.
Yeah.
Noma sana. Na Kevo wewe tuseme kuna time unaenda kuperform pahali, unapatana na youth, audience different. Maybe ushaenda kuperform ukapata uko umeandika piece ya youth, then unafika kwa hiyo forum unapata watu wako pale wote ni wazee.
Ni wazee.
Ama umeandika nini ya wazee, ukifika unapata audience ni youth. Isha happen?
Isha happen. Siku ingine kwa church sikuwa najua ni revival. Lela kupresentia wala ni wamadhe buda.
Uliduaje na sasa ushaitwa stage? Wewe msee kwanza amekuhype.
Bana, hapo ndo una changing content, unasema mimi nafanya Bible verse.
Ama naombea praise the Lord. Kwa jina la Baba, la Tumbo, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina.
Unasema ushaenda ukapata ni wamadhi wako kwa concert.
Na wazae budo.
Wamama na wazee.
Unaona manywele za white unashanga kwa nini dai? Karibu dai na laughter unacheki.
No. Na sasa show kubwa ushaipiga ama ushaenda event big ukaperform ukafeel yenyewe hii kitu na nimekill hii kitu yenyewe, hata nikipatiwa tena time takill na nikill tena. Kuna show ishai happen?
Nishaifanya Metropolitan TV. Kufanya si nikafanya ya kwanza, ya pili kutan. Pentino ananifanyisha mistari zipotea. Na tulikuwa live buda. Buda tulikuwa live.
Wa no maza uliduaje?
Sasa ule mistari zipotea kabisa. Unaanzia line ya kwanza. Kila alipiga empty empty.
Ogopa madem.
Manze.
Na kuna show sasa
Yenye wase waka appreciate hivyo.
tuseme wasoka ku appreciate. Akisema huyu kijana huyu ako there jo.
Nishi kuja hapa wasanii restaurant. Pia mi nishaienda Talanta Mtaani.
Huko sasa mzee jaribu. Naona venye watu wanachujwa.
Ukule nanga unafanya spoke mazee hadi kuna hadi punchline hadi nini wafurahi. Unaweza kuwa discourage huko.
Na wewe ulienda ukaperform. Na reactions za wasee zilikuwa gani?
Ni perform. Mara ya kwanza nilichujwa buda. But siku give up, nilienda mara ya pili. Nikachukuliwa, nikaenda mara ya kwanza, ya pili. Hiyo sasa ya kwenda ya pili, wakati wa voting nikakosa votes. Wase wa kusupport. Sasa hivyo ndo nilitoka.
No. Na una plan kurudi huko tena ama imeisha hivyo?
Aya, si unarudi. Sasa shida ni hapo kwa voting manze.
Kwa voting ndio inaleta shida kidogo.
Wase nahitaji support. That's why nataka wase waanzie support YouTube manze.
YouTube, tebu wakumbushe kwanza handles zako kabla tusonge sana.
Oh, kila place.
Kila place.
YouTube Kevo Genius KE. Haya, tunaenda Facebook Kevo Genius KE. TikTok niko na page mbili, ya comedy na ya spoken word. Ya spoken word ni Kevo Genius. Ya comedy ni Lollipop. Lollipop the comedian.
Kwa TikTok umenifurahisha zaidi. Naambianga director wa show TikTok ni watu. Yaani watu unajua TikTok by the way inaonga watu wanapenda fun, wasi wamechangamuka. Twitter ni penye makasiriko imejaa, unasikia sijui oh nani sijui ah.
Bana.
Hapo kwa TikTok jo utapewa mbili after show. Utapewa mbili after show.
Bana.
Aya, so Kevo ushaenda kuperform, umeingia hivi stage, wewe umeingia stage umeitwa. Umekam, umechangamka, umekill show, umekill show. Watu kiangalia reaction za audience. Wamsemjishika hivi, mwingine tu anakuangalia na shindo huyu jamaa na dunini. Shit kayo shai kwa penia.
Nikifanya cancer, nilikuwa nimetunga hadi ya cancer, hadi wasee wanatoa machozi manzi. Najua mimi najua ku touch heart.
Soul za wasee, ni soul ama ni heart?
Na touch soul, that's when navaanga kiatu.
That's why unavaa kiatu. Noma.
Ili niweze kuwa touch soul. Ilikuwa inaitwa Cancer Friends of Hope.
Kali sana. Cancer?
Friends of Hope, hiyo organization.
Hiyo ilikuwa ina take place wapi hiyo event?
Ilikuwa ina take huko karibu na KV Apartments. Iko huko Westlands.
West. Kwa hivyo ni jina kubwa, nikana yeye nakaribia kuomoka.
Aye, kwani nangoja tu Mungu tu anikumbuke bana.
Wanaambia tu stori za West la Viki ile.
Aye.
Lakini usikose kushika simu yangu. Unajua ienda hivi usikie talk to my manager, nishindo jameni na kitambo tuko tunaongea na manager.
Siwezi.
Kitambo ilikuwa link ya direct. Niaje Biggy kesho KNT.
Video.
Sasa ina Kevo. Niko na hiyo ongea na manager wangu unajua sasa hii.
Mi sinanga kiki, mi naweza associate na kila msee jo.
Isikuwe hivyo.
Sinanga kiki, rich, poor, wote tuna breathe na mapua, unacheki?
Na the end sote tunaenda 6 feet.
Yes, and
Kuna maybe kuna si maybe najua hapa kuna mademu huo chisho sana. Kuna mademu wanajiuliza hapo nje swali unashinda huyu kijana ako kwa market hayuko. Pengine utuguzie kidogo, mimi sitaki niseme nisikie oh ilikuwa ikawa.
Tuseme hapo tu nikaa iko.
Nyashinski.
Hapo.
Ni kama haiko, ni kama hayuko.
Hayuko lakini niko single but not ready to mingle.
In short, mwenye ako ready mrisk ama
Iko tu hivyo tu.
Kuna mwenye anasema kama ni shida ni do, atakaa na do yake kwa relationship. Unasemaje hapo?
Ah, siangalii sijui do nini.
Unaangalia heart.
Ah, mi naangalianga vibe. Kuna
Ai. Manze ni spoken word. Yaani hakuna kitu unasema na malizia correct. Mimi nimesema heart ukasema vibe. Lakini life jo. So tukirudi kwa nini? Kwa industry ya Kenya ya in general, especially kwa muziki, juu spoken word tutaiclarify tu hapo under music. So kwa muziki umeona kumekuwa na nini struggle sana. Hadi Eric Omondi ameenda to an extent ana demand 75% ya Kenya music ichezwe kwa radio stations zetu, media houses. So wewe unaona hiyo kitu wewe inakuaffect aje kama msee wa spoken, hiyo kitu inakuaffect aje
Oh, kwanza spoke manze iko chini jo. Hii Kenya iko chini kama organizations hivyo most. Unacheki. Alafu unaenda unaambia msee akuchezeshe hata kwa redio, unaitisha maganji. Sasa hiyo hadi huna kitu ya kutobokewa. Unaona? Ya kumtobokea. Sasa naweza sema manze, heri tu i happen ichezeshwe kwa maredio.
kwa radio? Na wewe unaona hiyo kitu Eric alianzisha inaenda kusucceed ama ita?
Na ma TV.
Unajua Kenya tunaanzishanga vitu inakuja inakuwa inakuja ina. Wewe sasa unaonaje sasa?
Vitu za Eriko tuachane nayo.
Eriko tu tungoje matokeo.
Tungoja matokeo.
Sasa acha tungoje matokeo Eriko. Na before tungoje matokeo, so wewe tuseme kwa spoken kuna mse ushai nini, ushai try ku approach mkamfanya shughuli like story kaa hizo tu, ama kuna msanii una look forward kwa naye in future?
Mi acha nikwambie, mi naweza work na kila mtu. Siangalii level ya mtu, naangalia kenye unaniletea tunafanya. Ukiniambia tunaandika leo, leo penye tuliamka asubuhi tunaandika asubuhi yote.
Bora kuna chemistry nyinyi mtafanya kazi.
Mi siangalii nini ati age, money, nini, fame, z.
So we kama Kevo, sasa tuko 2021, actually sasa tuko 2022 juu ni some days tu imebaki. God willing tutakuwa
Bana kimwezi kitatu.
God willing tutakuwa 2022. So unaweza promise mafans wako in the next 2-3 years utakuwa wapi, ama Kevo atakuwa nani kwa hii game?
Mi kwanza shida ni pesa. Heri niseme tu ukweli. Kiweza pata pesa, mnaweza niona mbali jo.
So sasa ukapata do ama upate tu management na kuweka fine, we kazi utafanya
Mi nitafanya, mi nitapiga. Juu mi naweza andika kila siku mistari.
kila siku.
Kila siku.
Unaweza amka uanze kuandika tena, ulale ukiandika, uamke ukiandika
Hivyo tu. Hivyo tu. Ina depend jo. Naandikanga zingine hadi natupa. Ama nasahau kwa stage.
moto. So tukimalizia malizia show, shukran tena kwa come through.
Bana jo.
Na nataka tukuone tena na tena na tena.
Bana, ndakam.
So pengine Kevo tuambie, hii ni wadi ya mwisho tuacha nayo mafans wako, mayouth, bongesha tu wase wanakuwatch wote pale mtaa.
Mi nakushow kila msee manze ako himself manze, kitu yenye inakufurahisha. Life is short kwa hii Kenya manze. Kenye inakufurahisha we fanya. Alafu unaweka God first. In the book of Luke chapter 1 verse 37, with God everything is possible.
So tupigie verse moja tukimaliza show basi.
Usiringe juu ya degree yako kwa hii life. Tembea na mentality ya pliers. Ndo life ikikuwa hard bado unakazana. Hii life usiwahi dharau mtu. Unaweza ona msee ni kiwete but you can walk far with him. Hii life kila mtu ni ladder. Juu unahitaji mwenzako ili kupanda. Hii life usifanye kazi ya pesa kidogo na effort mingi. Juu ile kazi ya effort kidogo inalipa pesa mingi. Hii life si fair. That's why wanawake waliongezea fare. Kitambo ilikuwa 2K but siku hizi ni 5K. Although wanawake wanataka wanaume wako na 6 packs but sisi ndo tuko. So sister, punguza pride. Kwa hii life imejaa tears. That's why utaona kwa tuko. Juu wanawake waliacha kimbiza love, siku hizi wanakimbiza mfuko. That's why utasikia mara wanachapwa, mara wanateswa. Mara alidhani atakuja kwa rich, kumbe ataenda poor. Kwa hii life, eka God first. You may have your own plans, but he may have the last words. Kevo Genius. Najua jina yangu bado hujasikika. Ikisikika itakuwa louder than speaker.